Nataka nikwambie mchana wa leo kwamba wewe umemkosea Bwana. Hiyo mambo uliyomkosea Mungu inapigana na maisha yako, inapigana na ndoa yako, inapigana na mwili wako. Leo nataka nikwambie kwamba tunaenda kumrejelea Bwana na Bwana atatukumbatia tena, atafurahi kwa kurudi kwake, atafurahi kwa msamaha tumeiomba, na Bwana wa majeshi atatawala maishani mwetu. Sema amen haraka.
Amen.
Yule mtoto aliporudi kwa babake, hakutarajia yule baba atamkaribisha, hakutarajia atafanyiwa ile sherehe. Ndio nataka nikwambie kwamba leo kuna sherehe inaenda kufanyika kwa maisha yako.
Amen.
Kuna marejesho inaenda kurejeshwa kwako.
Amen.
Hebu mwangalie jirani yako, ni wa kurejeshewa ama ni yule ako mzimuzi? Nimemwangalia Felix na kurejeshewa. Hebu mwangalie macho yake. Na babangu nimemwona ama maana namuona mjanja mjanja. Babangu ni mjanja mjanja. Simwamini amini vizuri. Mimi wanamwangalia babangu nasema huyu wakati alikuwa kijana, hakika mama akisimamishwa hapa asemi. Atasikia hata atamalizia, we babako mwangalie vile vile. Mwangalie hivyo hivyo na mwache hivyo hivyo. Yule, hey. Alikuwa anarudi saa 7 za usiku nyumbani. Hataki hata kuulizwa. Mimi basi nilikuwa nanyamaza tu namwangalia kwa macho. Unamwangalia kwa macho uone tofauti ya jana na leo. Leo ukifika kwa nyumba utamwangalia kitofauti. Sema amen. Ndipo wakati unapokuwa katika madhabahu ya Bwana, nataka nikwambie kwamba ukiwa katika madhabahu ya Bwana, ukiwa umetoka kule, sura yako inakuwa fani fani. Lakini ukishapata maombi, kuna anointing fulani huwa inashuka, sura yako inabadilika. So usipojipaka mafuta kama mimi, bado utakuwa mrembo tu. Ni wangapi wajipaki mafuta hapa? Wengine wamechukua ile chupa wamejipaka. Akina babu na nyanya wakikuvaa, sura yako inapotea. Lakini ukija katika uwepo wa Mungu, hakika Mungu anajidhihirisha. Sikawa unaamini, simama kwa miguu yako.